Taarifa iliyotufikia usiku huu kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Zanzibar, tarehe 15 Machi 2024. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi kama ifuatavyo. Mosi, amemteua Bwana Ali Senga Gugu kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Gugu alikuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma. Pili, amemteua Bwana Kaspar Kaspar Mmuya kuwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Muya alikuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Tatu, amemteua Mhandisi Mwajuma Waziri kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Waziri alikuwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Mhandisi Waziri anachukua nafasi ya Profesa Jamali Katundu ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Nne, amemteua Bwana Ephraim Mafuru kuwa Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mafuru alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Mikutano cha Kimataifa Arusha AICC. Bwana Mafuru anachukua nafasi ya Bwana Damas Mfugale ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na tano, ametengua uteuzi wa Bwana Richard Rwanyakato Kiza, kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro NCC, NCI, NCAA. Imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Kama ambavyo taarifa hiyo ya uteuzi na utenguzi ambayo imetolewa akiufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku ya leo tarehe 15 Machi 2024 muda wa saa 3 za usiku. Kwa taarifa zaidi kwa karibu nasi, endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa na matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakujuza kupitia hapa.